Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo tumefanya hatua fulani. Hali sasa sio vile ilikuwa. Tumeleta vikosi vya usalama vipya hapa, tumeongeza idadi za utawala, tumeweka mambo ya ujasusi, lakini bado hii safari ni ndefu na hatutakoma katika hii safari mpaka tuwe tumefaulu dhidi ya hawa magaidi na wahalifu. Mambo ya bandit highway ama highway banditry pale, hiyo barabara ya Kitale mpaka Lodwar ilikuwa imepungua kidogo kwa muda, kwa miezi kadhaa, lakini juzi kulikuwa tena na kitendo fulani, na sisi kama serikali tumepata habari za kudhibitisha ambazo zinaweza thibitishwa ya kwamba wale wakora ambao wanaangamiza watu pale wanajificha katika Turkana South Game Reserve, ndio wafanye ile uhalifu ambao wanafanyia wananchi katikati ya Kainuk na Kakongu. Kwa hivyo hiyo sehemu ya KWS tunaenda kuiweka katika gazeti rasmi ya serikali, na mtu yoyote ambaye ako ndani pale tutampatia siku kidogo atoke, ajisalimishe, aseme yeye ni nani. Na baada ya hiyo masaa kuisha, serikali ya Kenya tunaingia pale ndani na tutafurusha everybody who is inside that Turkana South Game Reserve. Kila mtu atatoka pale. Mwenye atabaki pale ni wanyama wa porini na askari wetu wa KWS. Hakuna raia atakubaliwa pale ndani. Tusafishe ile mahali, halafu baadaye tutajadiliana ni jinsi gani hiyo game reserve itatumika. Kwa hivyo tumesimamisha kazi zote za wananchi pale. Kama wewe sio afisa wa kulinda wanyama pori na kama wewe sio mnyama wa pori, utoke kwa hiyo game reserve. We will only allow wild animals and the Kenya Wildlife Service officers inside Turkana South Game Reserve. Period. Usiende pale ati umeenda kutafuta nyasi, sijui umeenda kutafuta nini. Safari hii tunaenda kuweka mikakati ya kisheria kufanya ile mahali scene of crime. Pale ni mahali pa uhalifu, na kama wewe sio afisa wa usalama, wewe sio mlinda wanyama pori, na wewe sio mnyama wa pori, uondoke pale until further notice. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo tutatangaza hiyo katika muda mchache ujao. We will comb that area, we will seal it off and conduct a thorough security operation in that area and spare only the wild animals and the officers who guard those wild animals. Ukiniangalia hivi nakaa mtu ya kushindwa na wahalifu au majambazi wanaweza wezana na sisi? Watafute biashara ingine. We cannot have a country like this where people cannot go about their businesses. Unapata ya kwamba mtu anatoka kwake nyumbani, ako na mgonjwa, labda ni mama mgonjwa, ako na kansa, anapelekwa hospitali, alafu wahalifu wanafunga njia na kumpiga risasi. Hatuwezi kubali tuwe na nchi kama hiyo. Na kwa hivyo tutachukua hatua zozote ambazo zinahitajika mpaka tumenyane na hao wanaume na tuwaondoe pale, tuwapeleke mahali wahalifu wanapelekangwa. Na maofisa wetu, msiwe na huruma na hao watu, na msisikize sauti za watu ambao wanaongea ambao hawajui hali yetu pale.
Mmeona hata maafisa wetu wa usalama wameuawa na wao majambazi. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nimetoka Mandera na Garissa jana na siku na juzi. Nimetoka huko jana. Usiku huu nimepoteza ofisa kadhaa pale wamepotea pale Elwak mahali nilikuwa nimekanyanga. Narudi huko. Tutapambana na hii Al-Shabaab na hii wezi wa mifugo mpaka tuwatoe Kenya. Na sio Kenya pekee, tutawatoa duniani. Yes. So msiwe na huruma. You cannot have mercy on people who are killing our security officers, killing innocent, innocent people. Mimi naomba tu maombi na subira kidogo. Nitanyorosha hawa watu. Nitawanyorosha. Na hii Kenya tutasafisha hii Kenya. Yes. It's either Kenya ama bandits. Si mambo ni mawili. Either nchi yetu ya Kenya ama magaidi. Sasa kati ya nchi ya Kenya na magaidi nani ataondoka kwa njia? Si ni magaidi? Bas. Askari wetu msiwe na huruma na hao watu. Wameua afisa wetu watano jana usiku pale Elwak, mahali mimi mwenyewe nilikuwa mchana. Na mimi narudi huko. Narudi huko nikajiunge na ofisa wetu ambao wako kazi pale. Sababu siwezi kukaa Nairobi na kuwaacha wanaangamia pale peke yao. Hata hii Turkana South Game Reserve, mimi nitaingia huko na officers wangu huko ndani. Mpaka tujue kati ya Kenya na serikali ya Kenya kwa upande moja na magaidi, tujue ni nani mkubwa. Kwa sababu hao watu wamezoea kila saa wanafanya vituko vyao, tunafanya operation, baada ya wiki chache wanarudi tena katika hiyo vituko. Si ni kweli? Safari hii ni safari ya kuwaondoa kwa mapango yao, tuwaondoe hii Kenya, tuwapeleke mahali wahalifu wanapelekwa, na ikiwezekana wakijaribu hii mchezo yao paka na pata potea ya kujaribu kuumiza askari, askari nyorosha hao watu mpaka wapotee, waende kwa shetani. Si namna hiyo? Ama mnataka askari awe na huruma na magaidi? Mimi sijaona watu wakiandamana wakati officers wamekufa. Wiki iliyopita mimi nimeona askari wangu wengine wameuawa pale Lamu. Wengine nimeona wamenusurika, wamepigwa risasi miguu mpaka wamekatwa mguu hospitali. Na hao ni vijana wadogo miaka 23. Kwa hivyo tunaomba hata watu wetu ya media na watu wengine, wakati tunaongea hii mambo tuwe, we must think as nationalists. Siongee tu kiolela hivi. Usiende ukae kwa hoteli alafu anze kusema mambo yako tu ukiwa kwa hoteli na hujafika Kainuk, haujafika Elwak, haujafika Pandanguo, haujafika Milihoi. Sasa uko pale kwa hoteli, uko na air conditioner, unaandika mambo yako tu, ho sijui nini, sijui human rights, I don't know what. Hapana. Jambo la nne, tunahitaji kuweka amani katika sehemu hii za mipaka. Sehemu hii ya Lokichogio inapakana na nchi jirani ya South Sudan, nchi jirani ya Ethiopia, nchi jirani ya Uganda. Na tumeanza kama serikali kuongea na serikali za nchi jirani. Na huyu Mheshimiwa Munyes ni mmoja wa wale wazee wetu, wakiwemo na Governor Jeremia na viongozi wengine. Tumeanza kutumia viongozi wa hapa na wazee wa hapa kuongea na serikali za nchi jirani ili tuweke amani katika sehemu hizi. Na hivi karibuni, kama vile Mheshimiwa Epuyo amesema, Tutarudisha kamati za kiusalama, kamati za wazee, tutawatafutia rasilimali na pesa za kuhakikisha kwamba kamati hizo zinaongoza majadiliano na mbinu za kutafuta amani baina ya wakazi wa hapa Turkana na wakazi wa nchi jirani, nchi ya Ethiopia, nchi ya South Sudan na nchi ya Uganda. Na hivi karibuni mtasikia ile mambo ambayo ama hatua ambayo tutachukua, na huyu mzee wetu Mheshimiwa Munyes wakishirikiana na governor, MP na hao viongozi wengine watakuwa katika shughuli hiyo. Kuna ile sehemu ya Todonyang na Lokiriama border post. Government is also finalizing arrangements to operationalize the Todonyang and Lokiriama border posts so that we can be able to promote trade between Kenya and our neighboring countries, and also be able to collect revenue for our development. Mwisho kabisa, kuna mambo ya airport yetu ya Lokichogio. Nimesikia tunahitaji kama shilingi milioni 200 kumalizia ujenzi wa uwanja wa ndege na ukarabati wa vifaa vya uwanja wa ndege wa Lokichogio, na hiyo ni ahadi ambayo Mheshimiwa Rais pia alitoa kwa watu wa Lokichogio. Kwa hivyo nitashauriana na mwenzangu waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Murkomen, na tutarudi hapa. Kwanza tunaenda kutafuta pesa ya kukamilisha hiyo ukarabati wa kiwanja, na vile vile tutaita mkutano kule Nairobi. Governor, waheshimiwa, mkuje tuende tuongee na watu ya Kenya Airways, Jambojet, ndio waongeze safari ama waanzishe safari ya ndege ambazo zitakuwa zinakuja hapa. Mwisho kabisa niseme kuletwa kwa sub-county sio tu mambo ya DCC, sio tu mambo ya maofisa wa usajili. Nafasi za kazi kutoka sasa, kama kazi zozote ambazo zitapeanwa hapa na serikali ya Kenya, walimu, askari polisi, askari wa jeshi, kazi zote sasa zitakuwa zinapeanwa hapa Lokichogio. Huduma zile nyingine zitapatiwana hapa, vitambulisho hapa, kwa sababu kabla ya kuanzishwa kwa hii sub-county, wananchi wengi, kuna wananchi walikuwa wanasafiri kilomita 110 kutafuta sub-county headquarters. Sasa hiyo safari tumeikata. Na vile vile katika hizo ofisi za serikali, hizi kazi ndogo ndogo za hapa, office assistant, cleaner, kazi zingine hapa za hapa, policy ya serikali ni kwamba, ama sera ya serikali ni kwamba hizo kazi ambazo ni kazi za hapa, kazi za chini, zipewe vijana wa hapa Lokichogio.